Amen.
Amen.
Furaha kubwa kwetu kujaliwa kuifikia siku ya leo.
It is great joy for us to be able to reach this day.
Dunia nzima watu wameshinda, sisi ndio tumekuja jioni,
The whole world, people have stayed the whole day. We are the ones who have come here in the evening.
lakini wameshinda kusoma maandiko mengi
But the whole day they have been reading many scriptures,
ya kuikumbuka siku Bwana Yesu alipowekwa msalabani.
remembering the day that Jesus was put on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni siku ya kukumbuka,
Yeah, it is a day that we should remember.
lakini ina maana gani kwako wewe na mimi?
But what meaning does it have to you and me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo jioni ya leo tumeletwa mbele za mtumishi wake,
That's why this evening we have been brought together before the servant of God.
sisi tukiwa viungo tu, tukiwa hapa.
We are just here as vessels.
Tusomee huyo Warumi wetu huyo 8 tu hapo.
Let us read from the book of Romans chapter 8.
Wateule wa Bwana Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jakobo.
The elect of our Father God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Amen.
Amen.
Watu waliochaguliwa na Mungu
People who are chosen by God and to be justified, that they may inherit the kingdom of God.
wahesabiwe haki, waurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana ulitolewa ulevini kule na kwa anasa huko.
That's why we are taken out of drunkenness and from all pleasures of the world.
Mungu ndiye aliyekuleta,
It is God who brought you here.
amekuweka mikononi mwa mwanawe Yesu.
And he has put you in the hands of his son Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili akuhesabie haki.
So as to justify you.
Na ndivyo ilivyo mpaka leo, mpaka kesho na milele na milele.
And that's why it is even today, tomorrow, and forever and ever.
Ndio maana Mungu alipoona hiyo plani imeharibiwa na shetani,
That's why when God saw that the plan had been spoiled by the devil, he gave Jesus his only begotten son to come on earth
akamtoa Yesu mwana wa pekee aje duniani ili hiyo plani yake itimie.
so that his plan can be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo ilivyo na ndivyo ikatimia.
And that's exactly how it is. And that's why it was fulfilled.
Tusomee hiyo Warumi
You read for us. Romans chapter 8,
8:29 uteremke hapo.
29 going down.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita; na wale aliowaita, hao aliwahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among men brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he did call, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Na ndio maana tuko hapa, maana tulichaguliwa na Mungu Baba.
And that's why we are all here. Because we were chosen by the Father God.
Uko hapa kwa bahati mbaya au kwa kutaka kwako, wewe unaitwa mteule wa Mungu.
You are not here by bad luck, or maybe from your own willingness. You are called the elect of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kama alikuita na akakuchagua, alikuchagua kwanza na akakuita, na ndivyo ilivyo uko hapa, maana ametimiza lake kukuita ili akuhesabie haki.
So if he called you, and first he chose you, and again he called you, and that's why you are here. Because he has fulfilled his word calling you, that he may justify you.
Ndio maana akamtoa mwana wa pekee sasa,
That's why he gave out his only begotten Son,
ili kusudi lake litimie,
so that his purpose can be fulfilled.
kusudi lake litimie la wewe kuurithi ufalme wa mbinguni.
That his purpose may be fulfilled. That you may inherit the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nitarudia hapo mpaka liingie ndani ya moyo wako,
That's why I keep on repeating until this thing sinks into your mind.
ukijaliwa kupenda.
If you're unable to love, you are in your field, or you are right at home, you are along the road walking, you are at the marketplace selling, but you should be proud in your heart that you are the elect and it is God who chose you.
Uko shambani kwako, uko nyumbani kwako, uko barabarani watembea, uko sokoni unauza, lakini ujivunie moyoni kwamba wewe ni mteule na Mungu alikuchagua. Ndio maana akakupa kulikiri jina la Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
That's why he has made you confess Jesus as his son.
Sikutaka kwako.
It is not out of your willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutaka kwako, ni Mungu ndiye alitaka ndio akakuita.
It is not out of your willingness. It is the will of God. That's why he called you.
Haleluya.
Hallelujah.